Mwikali Kiusya ndiye spika mpya wa bunge la kitaifa, bunge la kaunti ya Machakos baada ya uchaguzi wa kuteua spika wa tatu kaunti hiyo. Wakili huyo wa chama cha Wiper alinyakua kiti hicho kwa kupata kura 51, mpinzani wake wa karibu akiwa ni Bernard Mungatia wa chama cha Maendeleo Chapchap akimfuata na kura 9. Anne aliahidi kuhudumia kila mtu kwa usawa bila kuzingatia chama chake.
Anne Mwikali Kiusya wa chama cha Wiper ndiye spika mpya wa kaunti ya Machakos baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu Bernard Mungata wa Maendeleo Chapchap kwa kura 42. Bernard alipata kura 9, wapinzani wake wengine wanne wakimaliza bila kura hata moja.
44, 45, 46.
Chama cha Wiper kinaongoza na idadi ya wajumbe wakiwa na wajumbe 23 ikilinganishwa na wajumbe 18 wa chama cha Maendeleo Chapchap. Mtangulizi wake Florence Mwangangi alihudhuria kumkabidhi ala za uongozi na kumwagiza asisite kutafuta ushauri kutoka kwake.
Wajaribu iwezekanavyo wafanyie mwenye nchi wa Machakos County kazi. Najua kuna ugumu wa kufanya kazi kwa county assemblies Kenya yote kwa sababu hawana financial autonomy ama independence. Pesa za mbunge zote za county huwa zinapitia kwa county executive. Na mwelewe kwamba county assembly ndio inafaa kuwa inaangalia county executive ifanye kazi, kwa sababu mpango wa sheria ule uko wakati huu ndio huo. Lakini ukiangalia mbunge kuu pesa yake inakuja direct, haipitii kwa office of the president.
Wakilishi wadi 60 waliapishwa na katibu wa bunge hilo Joseph Mutisya wakiahidi kuwafikia matarajio ya wananchi wa kaunti hiyo. Anne Mwikali aliahidi kuhudumia bunge hilo kwa usawa bila kuzingatia vyama vya wajumbe hao.
I want us to have unity and I want us to work for the betterment of our people.
John Omari, Look Up TV.
Na asante sana John Omari.